Na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amen.
Mvua ikanyesha,
Amen.
mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba.
Amina. Amen.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa kubwa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hii neno Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, alikuwa anawaambia mambo kama kwa mfano, na mara walikuwa wakijiuliza kwa nini baba yetu anatuambia hivi. Akasema ya kwamba mtu mwenye atasikia neno lake na kulishika atafananishwa na mtu yule mwenye akili, mwenye alifanya kwanza msingi wa nyumba, akafanya msingi, akajenga juu ya mwamba.
Amen.
Na hiyo nyumba yake sababu aliitayarisha sana, akaifanyia foundation nzuri. Wakati pepo ilivuma, ilipiga piga hiyo nyumba, ikaisukuma sukuma, ikaitikisa tikisa, haikuanguka sababu hiyo nyumba ilikuwa imejengwa juu ya msingi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na anaendelea kusema ya kwamba na mwingine sasa mpumbavu naye mwenye anasikia maneno ya Mungu asiifanye. Mnasikia vijana?
Amen.
Hapana kuangalia mambo mengi mengi, usikilize maandiko yanasema namna gani, jinsi Yesu alikuwa anaambia mitume wake. Huyu mpumbavu mwenyewe anakataa kusikia maneno ya Mungu. Hata sisi wanadamu kama hatutasikia maneno ya Mungu, kama hatutashika maneno hii maagizo, tutafananishwa na huyu mpumbavu mwenyewe Yesu aliona. Akasema huyo mpumbavu mwenyewe anaweza sikia maneno yangu na asifanye, anafananishwa na mtu pia mwenyewe anakamata nyumba yake tu, hatafanya msingi, lakini analeta mawe, anaanza jenga juu ya mchanga, anajenga haraka haraka, anasema si nyumba yangu inaisha, na anaenda. Na mpepe Yesu inakuja, inavuma, inavumisha ile nyumba, mara nyumba yote inaangukia chini, sababu haikujengwa juu ya foundation nzuri. Yesu ana hii mfano anaisema haiko kwa wajengaji tu, lakini anaisema kwetu sisi kama wanadamu, sisi kama watoto wadogo, sisi kama Wakristo. Kama hatukujenga juu ya msingi wa Yesu, tuko bure. Kama hatukujua kufuata maneno ya Mungu, kufuata njia zenye kunyoka, njia za Kristo Yesu, tuko bure, tutaanguka mara. Na mambo mengi yanaweza kuvuma, hii yenye navuma ya dunia. Siku hizi dunia inayumba yumba, ina mambo mengi, inabeba beba watu kwenye hawajue na wanavifuata, wanaangalia mambo mengi kwa TV na hiyo hiyo tunjo wanategemea hiyo tunjo, wanaona kama inaweza kuwasaidia, kwa sababu hawakujenga kwa msingi wa Yesu, na hiyo mambo inaenda kuwaangusha huko kwenyewe wanaenda. Lakini ingekuwa vizuri kila umoja, hata nyinyi kama Wakristo watoto, muanze kufuata hii maneno ya Mungu, muanze kujenga juu ya msingi. Foundation zenu zijenge juu ya Yesu. Tukijenga juu ya Yesu hatutapungukiwa na lolote. Tukijenga juu ya Yesu, foundation zetu zitakuwa zenye msingi isiyoweza kubomolewa na kitu chochote. Lakini tukijenga juu ya mambo ya ulimwengu, tukijenga juu ya hii tunaona ku TV, tukijenga juu yenye wenzetu wanatuambia, tukijenga juu ya mambo yenye Unaona mdunia tu, sababu ni mengi sasa yanapita katika dunia, na hiyo haikukuwa zamani. Mambo mengi ya kupofusha watu. Mtoto akianza angalia TV, hata umuitie chakula hawezi kusimama aseme aende angalie. Hata umwambie chakula inaivya, macho tu iko kwa TV, sababu ni mambo mengi yenye iko inapita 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 inapita. Lakini kama ulijenga juu ya Yesu, hiyo haitakubeba pahali. Hiyo utakuwa unaiona tu, unaitia nyuma ya masikio yako, unasema niliona ile, lakini hii haiwezi kunitosha kwa hii foundation ya kumfuata Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukifuata Yesu na tukifuata njia zake, hatutapotea milele wala hatutapotea njia. Tutafuata njia za Yesu Kristo. Na hii maandiko alikuwa akionya wanafunzi wake, aliwaambia basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa sababu ilijengwa juu ya mwamba.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ninajua mnajenga juu ya mwamba, yaani Yesu Kristo. Si huyu njo mnaimbia, huyu njo mnasikia maneno yake kila wakati, na huyu ndiye muweke katika akili zenu, kusiwe chochote kitawapotosha ndani yake. Hata mkienda shule mkisikia watoto wengine wale wenye hawana foundation ya maneno ya Mungu wakiwabeba huku, mnasema hapana, maneno ya Mungu yanatuambia hivi, sababu mnaisikia kila siku. Mnasema hapana, Yesu anasema ya kwamba.